Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii inahusiana na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, bila kumsahau yule meneja wa Diamond Platnumz kutokea pande za WCB anaitwa Sallam SK. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba meneja wa Diamond Platnumz ameibua mjadala mzito kwelikweli mitandaoni. Tunafahamu kabisa kwamba Sallam SK hawaivi kabisa na Harmonize, na kuna umekuwepo na issue hapa katikati imetokea, na leo limetokea lingine ambapo ni kama vile wamepambanishwa hivi. Tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna issue ambayo ili happen kule, kuna issue ambayo ilitokea kwamba Diamond alipata show sehemu na Alikiba pia alipata show huko huko, and then Diamond alijaza, lakini Alikiba watu hawakuwa wengi hivyo, na mpaka show pia ilishawahi kuahirishwa baadhi ya maeneo. So hicho kitu kinaelekea kutokea kwa Harmonize. Sasa hatujajua kwamba kwa upande wa Harmonize mambo yatakuwaje. Bwana, hii ni ngendembwe songo mbingo ndombolo na purukushani za kupata na shika. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba bwana, mnamo siku ya masaa kama 16 hivi yaliyopita, siku ya jana, ni kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba aliweka update, na update hiyo bwana, kiukweli imekuwa ni update ambayo imeinua mambo mengi sana. So ni kwamba kutokana na kwamba sasa hivi wasanii wameanza kupata tena show kwenda kuperform maeneo tofauti tofauti, hususan ndani hata nje ya nchi ya Tanzania, basi Harmonize amepata show pande za Addis Ababa kule Ethiopia. So Harmonize ameweka post katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba Harmonize live in Addis Ababa mnamo tarehe 15 Mei. Venue itakuwa ni Chione Hotel kule Addis Ababa, Ethiopia. Harmonize akaandika pale caption baada ya kuweka posta hiyo, akaandika kwamba Ethiopia link up on tarehe 15 Mei 2021 Addis Ababa, that time my album will be out. Akiwa anamaanisha kwamba album yake inatoka hivi karibuni. Nitakuletea update pia kuhusiana na hilo issue hiyo ya album ya Harmonize. So Harmonize ana show tarehe 15. So pia vile vile tumepita kwa Diamond Platnumz na yeye pia ana show, lakini show ya Diamond Platnumz ni kwamba hajataja sana ni tarehe ngapi, lakini hivi karibuni tu. So Diamond naye pia ameweka posti siku ya leo, masaa matatu yaliyopita, ameandika kwamba Ethiopia we are in town ready for shutting down Machare Meda, Simba in Ethiopia, hashtag Simba in Addis Ababa. Na yeye pia ina maana kwamba Diamond Platnumz amepata show pande hizo hizo za Ethiopia kule Addis Ababa kama Harmonize. Lakini Harmonize, Diamond ameenda leo, Harmonize anafanya tarehe 15, na kabla hajaenda kule Harmonize ameahidi kwamba anatoa album. Ukiachana hilo, ni kwamba meneja sasa wa Diamond Platnumz ambaye yeye huaga anamchana Harmonize kwa mafumbo mafumbo, kama unakumbuka yeye ndio alimuitaga panya kipindi kile ambacho Rayvanny alivyoyabananga na kuposti video za Paula mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba Salamu alichukizwa sana na hiyo issue, akasema kwamba kwa nini msanii anataka msanii mwenzie akamatwe, ameshinda polisi ili ahakikishe kwamba msanii mwenzie anakamatwa na vitu vingine kama hivyo, so akamuita panya. Ongezana hiyo ni kwamba Salamu naye pia akaja akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba akaposti video ya Diamond Platnumz alafu akaandika kwamba Addis Ababa Ethiopia, Diamond Platnumz will be live with you this weekend on tarehe 6 Machi at Machare Meda, don't miss out. Kwenu vipi huko? Ameuliza hivyo. So hiki ni kitu ambacho kama vile Harmonize Sallam SK ameuliza kwamba kwenu vipi huko, akiwa anamaanisha kwamba upande wa pili, yani kule kwa kina Harmonize vipi, kwa sababu wote hawa Harmonize na Diamond Platnumz ni kwamba ndani ya mwezi huu wanaenda kuperform kule Addis Ababa Ethiopia. So hili swala bwana, watu wamelikompare sana. Hizi posti zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Watu wameweka posti ya Harmonize, wameweka na posti ya Sallam SK, ambapo wote wao wasanii wawili kwamba msanii Diamond Platnumz na Diamond pamoja na Harmonize wote wamepata show Addis Ababa. So watu wamekuja kuquote ile caption ya mwisho pale, maneno ya mwisho yale matatu ya Salamu kwamba huko vipi kwenu. Yani ameandika kwamba kwenu vipi huko. Watu wameuliza kwamba je, Salamu kajibiwa panya naye amepata show Addis Ababa Ethiopia. So ni kwamba Salamu ameuliza hivyo akiwa kama vile amedondosha dongo upande wa pili. So watu wamekuja kuuliza hapa, watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano hapa Dizo Boy Classic amesema kwamba Konde mzushi tu, hakuna lolote hapo, mwisho wa siku mtaambiwa show imekanseliwa. Huyu hapa anaitwa Bongo Trending amekuja kusema kwamba hiyo ya Mei Asharushaga imeahirishwa, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Zalia Lisa amesema kwamba hawa watauana. Ni kwamba ushindani yani umekuwa mkubwa sana, ni kwamba kila mtu sasa hivi yani amekuwa na ushindani sana na timu mwenzie, yani upande wa pili, yani kwamba Harmonize amekuwa na ushindani mkubwa sana na kule WCB mpaka show sasa hivi wameanza kuwa booked pamoja at the same place at the same month. So ni issue ambayo imekuwa nzito kweli kweli. Huyu hapa anaitwa Adi Abido Daisy amesema kwamba ngoma draw mpaka kieleweke. Kuna mtu ambaye anaitwa Speaker Teko amesema kwamba panya atasema anaumwa. Kuna mtu mwingine anakuja hapa anaitwa Andrew Damian amesema kwamba show ya May unatangaza leo. Du. Kuna mtu mwingine hapa amekuja akasema kwamba ila sijui mbona simpendi huyu Sallam SK. Ni kwamba kitu ambacho kimehappen ni kwamba show ya Harmonize iko mbali, lakini ametangaza hivi karibuni baada ya kumwona Diamond naye pia ameenda kule Ethiopia. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kuna mtu amesema kwamba nini maana ya will kuna neno fulani hivi aliliandika hapa Harmonize la Kiingereza, kwa kuna mtu amekuja kulitaja afu ameuliza maana yake ni nini, lakini neno siwezi kulisema kwa sababu ni tusi kwa namna moja au nyingine. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kule JA amesema kwamba anaenda kuzindua albamu yake katika hiyo hoteli au sio, kupiga show, hajapata show. Ni kwamba watu wamepingana kidogo na maneno ambayo ameandika Harmonize kwamba amepata show kule Ethiopia, the same way alivyopata Diamond Platnumz, basi na yeye pia anaenda kule. Lakini kuna watu wamesema kwamba anaenda kule kwa ajili ya kuzindua album. So hatuoni sababu ya Harmonize kwenda Ethiopia kuzindua album. Hatuoni sababu, kwa sababu kama ni album unatakiwa uzindue sehemu ambayo unapata vibe la mashabiki, sehemu hususan kama nyumbani, maeneo ya haya haya Afrika Mashariki. Kama tunakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz alienda kuzindua albamu yake Kenya ya A Boy from Tandale, lakini sababu ilikuwa ni kwamba kule Kenya kulikuwa kuna zile arena ambazo zinaweza kubadilika badilika ukilingana na yeye mwenyewe theme ya album yake uzinduzi utakapokuwa, basi akaona kwamba ni sahihi kabisa kwenda kuzindulia kule Kenya. Na hatujajua kwamba kwa sababu album nyingine tena inakuja ya Diamond Platnumz, hatujajua kwamba atazindulia wapi, kwamba ni hapa hapa Bongo au ataenda kuzindulia nchini kwingine labda kama Kenya au wapi. Lakini Harmonize ya kwake alizindulia hapa hapa Bongo Mlimani pale, so ilikuwa ni epic sana. So huyu hapa Cox wa Dawa amesema kwamba mmoja anaenda kwenye show, mwingine anaenda kwenye kipaimara. Huyu ameandika hivyo. Sasa hatujajua kwamba nani anaenda kufanya show na nani anaenda kufanya kipaimara. Huyu hapa anasema kwamba, huyu hapa anaitwa Shilingi Sandu amesema kwamba anadanganya. Baada ya kuona Diamond ana show Ethiopia, Harmonize asipende kuiga yatamkuta ya Kahama. Kama unakumbuka vizuri kilichomkuta Kahama huko ndicho huyu jamaa amekuja kukirifaa hapa. Bongo Maudaku amekuja naye pia akaweka comment yake hapa akasema kwamba kafosi hiyo kaandaa mwenyewe, msimuamini huyu. Huyu hapa mwingine anaitwa World to Diamond amesema kwamba huyu mjinga anaenda kuzindua album show gani mwezi wa 5? Mbona mwenyewe mbona wenyewe hawajatangaza? Siku Diamond ataposti ile Come to America, huyu mvuta mzunde ataposti akisema kwamba yeye idea ya kuja na Linsuka part 2. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje ushindani huu wa Harmonize na Diamond Platnumz unapoelekea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.